Hii ni Mtoro TV.
Bismillah. A'udhu billahi samil alim shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah alihi wa sahbihi tabi'ina subul Allah, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, slogan ya kongamano letu ni Mtume na maendeleo. Kwa Kiarabu utasema ar-rasulu wat-tanmiya. Ar-rasulu wat-tanmiya, mtume na maendeleo. Na maendeleo yanaweza yakawa ya kiuchumi, yanaweza yakawa ya kijamii, yanaweza yakawa ya kisiasa. Yote ni maendeleo. Ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika engo ya uchumi, economics, na hapa nitoe wito kwa madarueshi wenzangu kwamba tujitahidi tusome na hii lugha inayoitwa lugha ya Kiingereza. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Hapa ukifanya istintaja au istinbat, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, lisanul qaum hivi sasa pamoja na Kiswahili ni nini? Kiingereza. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina alimwagiza Zaid ibn Thabit, akamwambia wewe nenda kajifunze tena lugha gani? Lugha ya Mayahudi, Kiyahudi. Akaenda kujifunza, akasema nikaielewa lugha ya Kiyahudi kwa muda takriban wa nusu mwezi, takriban siku ngapi? 15. Kwa hiyo ule udarueshi wa kusema sisi lugha yetu peke yake Kiarabu tuache. Kuna vitu hapa kazungumza ndugu yangu aliyetangulia kuhusiana na critical thinking. Shekhe wangu akatafsiri critical thinking maana yake ni al-aqlu lintiqadi. Ndivyo sivyo? Al-aqlu lintiqadi, ukitazama sisi katika malezi yetu tunaolelewa ni ndio hii ilmu al-mantiq. Ilmu al-mantiq au logic. Logic ambayo wanaosoma pure mathematics, hesabu katika ngazi ya advanced level form 5, form 6, kuna somo analisoma linaitwa nini? Logic. Ndio tunalisoma huko. Sheikh Mziwanda analifundisha. Linaitwa nini? Falmantiqu liljanani nisbatuhu kannahwi lillisani fayasimu alafkara an ghayyi alkhata wa an daqiqi alfahmi yakshifu alghita. Sawa sawa? Sasa ukisoma mantiki ndio unatengeneza al-aqlu al-intiqadi, critical thinking. Lakini hapa nafikiri kuna baadhi ya watu waliachwa. Kuna baadhi ya watu walifanya nini? Waliachwa. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza lugha za kigeni, kwa sababu hata hiyo inazungumzwa hapa artificial intelligence. Yani hivi sasa ukiingia katika mtandao unaandika. Juzi kuna mtu mmoja alinitumia adhakau alistisnai, sawa? Kuna mtu alinitumia, alikuwa ananiambia shekhe, naomba niandikie posa bwana. Nikamwambia bwana sawa, nitakutumia ya Kiarabu. Nikamwambia hamna shida. Baada ya muda naona akanitumia message ambayo imekusanya ujumbe wa posa. Ujumbe wa nini? Ya Kiarabu, haina hata khata hata moja.
Ile tunasema si ndio mtu akizungumza unaangalia ile haraka akaweka haraka gani, mansubu marufu, si ndio? Si watu ndio kazi yetu, si ndio? Imeishia humo. Haina kosa hata hiyo hata moja. Kaambia bwana mkubwa yeye, wewe umesoma Kiarabu wapi bwana? Akaniambia Sheikh Singa bwana nimeingia. Umeingia wapi? Kwenye AI. Ah, kumbe umeingia kwenye artificial intelligence. Ina maana siku hizi hata swala la kuandika posa, we pale unaingiza tu jina la anayetaka kuolewa na anayetaka kufanya nini? Kuoa, unaandika na jina la yule anayepokea ile nini posa, labda kama unataka kumweka katika walezi wa familia, unaandika tu hayo, tayari shughuli imefanya nini? Shughuli imemalizika. Sallallahu ala Habibi Muhammad. Sasa watu wanapata kupitia engo hii ya adhakau listinai au artificial intelligence. Sasa ndugu yangu hapa amezungumzia economist katika upande huu wa al-iqtisadu raqmi. Kwa wale ambao wanapenda kusoma, kuna kitabu kinachoitwa al-iqtisad ar-raqmi wa istishrafu al-mustaqbal. Sawa sawa, Digital economics. Digital economics. Kwa uchumi huu unabezi sana katika masuala haya ya teknolojia, na teknolojia ukiangalia katika muhaddidat, ukiangalia katika zile determinants, mambo ambayo yana determine, yanahadidi maendeleo, utakuta kuna teknolojia. Kwanza kuna al-amn wal-istiqrar as-siyasi, amani na utulivu wa kisiasa ni katika mambo ambayo yana determine maendeleo ya tena, ile inakuwa katika qimma almuhaddidat, inaanzia pale mwanzo. Na ndio maana mashekhe wanapokaa kuzungumzia amani, mnaona wanazungumzia vitu vya kawaida, wanazungumzia maendeleo pale, kwa sababu hakuna maendeleo ambayo yatakuwepo katika mazingira ya kutokuwa na nini, na amani. Mimi shuhuda, nimeishi Sudan takriban miaka 6. Wakati Omar al-Bashir anapinduliwa, mimi nilikuwepo Sudan. Nilikuwa nimelala, ndugu zangu wakaja wakaniamsha, Sheikh Singa, bwana kuna mapinduzi yanafanyika. Nikamwambia rais apinduliwe na wewe mtu wa kawaida ujue? Ah bwana, niacheni nilale. Kalala. Baada ya muda nakuja kushtuliwa, naambiwa njoo uone bwana rais mpya anafanya nini? Anaapishwa. Baada ya pale, kabla ya pale kulikuwa kuna maandamano ya siku kadhaa, na yale maandamano yalikuwa instigated, yalikuwa yameibuliwa na aliyekuwa anayasimamia, aliyekuwa ameanzisha alikuwa ni mwanamama, mwanamke. Katika kipindi kile tulikuwa tunanunua, kabla ya maandamano tulikuwa tunanunua mkate mmoja wa aishi unaitwa Aish Sudani. Paundi moja unapata aishi 4. Chapati feki. Kwa zile chapati feki paundi moja unapata ngapi? 4. Maandamano yalipoanza na Al-Bashir kupinduliwa, ikaja serikali ya kijeshi, tukawa tunanunua paundi 2 unapata ishi, wakati paundi moja unapata ngapi? 4. Haya yanatokea mimi niko wapi? Sudan. Innal muluka, shekhu wangu ananikumbusha, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Allah. Asante sana shekhu. Kwa hiyo uchumi, mtume na maendeleo ya uchumi. Sasa ni vizuri kabla hujasema maendeleo ya uchumi ukajua uchumi wenyewe ni kitu gani. Kwa haraka haraka, uchumi ni matumizi ya hizi rasilimali ili kuridhisha mahitaji ya mwanadamu. Na hapa ndipo tunapotofautiana sisi Waislamu na wale ambao sio Waislamu katika kutazama asili ya tatizo la kiuchumi. Kwamba sisi Waislamu tunaona tatizo la kiuchumi lipo katika nini? Lipo katika rasilimali, lipo katika teknolojia, lipo katika ardhi, lipo katika mashine. Tunatofautiana hapa. Tatizo la kiuchumi liko wapi? Ndugu zetu hawa mabepari wanasema tatizo kubwa la kiuchumi linatokamana na mahdudiyatil mawaridi aliqtisadiyya, uhaba au scarcity of economic resources, uhaba wa rasilimali za kiuchumi. Na tunaposema rasilimali za kiuchumi, maksudi tunatofautisha kati ya rasilimali za kiuchumi na rasilimali zisizo za kiuchumi.
Rasilimali za kiuchumi ni zile ambazo mtu ili uzipate lazima utoe pesa. Hizo zinaitwa rasilimali za. Lakini kuna rasilimali ambazo sizo za kiuchumi zinaitwa almawaridi at-tabi'iyya, natural resources, ambazo unazipata for free. Kwa mfano hii hewa hii, ukivuta hewa hii ni rasilimali Mungu ametupa, lakini kwa sababu tunaipata bure hatuoni kama ni nini rasilimali, lakini ni rasilimali. Hii hewa hii inatoka kuwa ni rasilimali ya asili, almawaridi tabiia, inaenda kuwa ni rasilimali ya kiuchumi pale ambapo ili uipate lazima ufanye nini? Utoe pesa. Kwa mfano mtu akienda akiwekewa ile mitungi, akiwekewa ile mipira, akipumulia mipira pale pale, anakuwa pale anainunua, anainunua, ile ishakuwa rasilimali ya nini? Sio ya asili tena, kwa maana ya bure bure. Na ndio maana ninasema mahdudiyatul mawarid aliqtisadiyya, uhaba wa rasilimali za kiuchumi. Ndio anasema tatizo la kiuchumi liko hapo, ukilinganisha bil muqarana maa arghabat alinsaniya almutaaddida, na mahitaji ya mwanadamu ambayo yako mengi sana. Lakini je, Uislamu unasema tatizo la kiuchumi ni nini? Ni rasilimali? Hapana. Tatizo la kiuchumi sababu yake kubwa ni asulukul insani, ni mwenendo wa mwanadamu mwenyewe. Kwa sababu kama rasilimali, Mwenyezi Mungu anasema alaysa Allahu bikafin abda, Mwenyezi Mungu anashindwa kutosheleza? Anashindwa eh? Anatupa kila kitu. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Mwenyezi Mungu amekupeni kila mnachokihitaji. Kama Mwenyezi Mungu ametupa kila tunachokihitaji, unatuambiaje kwamba rasilimali ni chache? Mwenyezi Mungu katupa rasilimali zote tunazo zihitaji. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata. Mwenyezi Mungu ndani ya ardhi amebariki ardhi na ametuwekea katika ardhi, kwa maana ya dunia, chakula au mahitaji yote anayoyahitaji mwanadamu. Wewe unakujaje kutuambia kwamba eti rasilimali ni Mwenyezi Mungu anatuambia innal insana la dhalumun kafar. Shida mwanadamu anapenda kudhulumu sana, ndo shida yake. Kafar ni mwingi wa kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na alkufru dhiddu shukri. Sawa sawa, kukufuru ni kinyume cha kushukuru. Maana yake nini? Nimemwagiza mwanadamu afanye kazi, lakini mwanadamu yeye anapenda uvivu. Yani mwanadamu anapenda ile, anaitwa na shekhe, bwana njoeni bwana, kuna maini pale kwangu. Sawa sawa, anatoka yeye anaona raha kwenda kula kwa Shekhe Mziwanda kila siku wali na maini. Sawa sawa, tunapenda ile raha, tunapenda vya bure. Mwenyezi Mungu anasema waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu anatuambia fanyeni kazi. Kufuru ya mwanadamu pale ni kutowajibika katika mambo ya wajibu aliyoagizwa na nani? Ukitaka kulijua hili, angalia wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ishu nzima ya shukurani. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Kwa hiyo al-afida, mwanadamu afikiri basi ndio critical thinking. Al-afida sio moyo kwa maana moyo kwa maana hii, hapana, kwa maana nini? Al-uqul. Akae chini afanye nini? Afikiri. Kwa sisi Waislamu katika mtazamo wetu wa Kiqur'ani, fil mashru'i al-Qur'ani, kwamba tatizo la kiuchumi sio rasilimali, sio uhaba wa rasilimali. Dhahabu hatuna, ardhi hatuna ya kilimo, Rufiji ardhi imejaa hapa, ndivyo sivyo? Ukitoka Tanzania, Kenya hakuna ardhi ya kilimo. Ardhi ipo, wabaraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Tumeelewana bado? Lakini shida ni nani? Mwanadamu. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunalipata tatizo la kiuchumi. Kwa hiyo usuluhisho la tatizo la kiuchumi, Ni kwamba watu wafanye kazi. Watu wafanye nini? Katika jumla ya maeneo ya kufanya kazi ni eneo alolitaja ndugu yangu la digital marketing. Na leo tu asubuhi kuna mtu mmoja digital marketing manager alikuwa ametoka kunipigia muda si mrefu wakati niko pale. Analipwa pesa nyingi kwa kazi tu ya kuposti bidhaa zile katika mitandao ya nini? Ya kijamii. Kakaa tu pale na kompyuta yake tu anaposti 1 2 3 4 5, anafanya nini? Anavuta maokoto kila mwisho wa mwezi. Nini? Kasoma. Kwa hiyo na hapa shida inakuja moja. Shida ni kwamba hii dunia kuna watu tumewaachia kana kwamba hii dunia sio yetu sote. Yaani sisi tunaona kwamba kusoma ni ilmu alfiqhi, ilmu alhadithi, ilmu, tunatakiwa haya yote tufanye nini? Tuyasome, na ndiyo elimu hasa. Fa'lam annahu la ilaha illa hu wastaghfir lidhanbik. Haya mambo yetu ilmu tauhid. Lakini na hizi elimu nyingine hizi tunatakiwa tufanye nini? Tusome, tena kwa maana ya kusoma. Leo tuna muda wa kutosha, tulitakiwa twende English course. Twende wapi? Ndio tunazungumzia maendeleo. Maendeleo yanaanza na nini? Na elimu. Yanaanza na nini? Na elimu. Mtu lazima ajijue, ajitambue, awe na qualification ili aweze kufanya nini? Kufanya hayo mambo. Ukiwa huna qualification utafanyaje sasa? Ndio leo mtu ana simu yake, kuna watu wanatoboa kupitia simu. Wewe simu yako umekaa nayo, kazi yako kumwangalia Mwijaku. Umeona? Kazi yako kumwangalia Mwijaku anavomposti, anavyozungumza na malaika, anavomsifia Alikiba. Ndio umekaa kuanzia asubuhi mpaka watu simu hiyo hiyo wanaitumia kuingiza nini? Maokoto. Shekhe amesaidia shekhe. Watu wanatumia simu hiyo kuingiza maokoto. Kwa hiyo kuelekea huko katika maendeleo tusome, lakini tusichague kazi. Tusichague nini? Kazi. Mtume alikuwa mfugaji. Mtume alikuwa anasema ma min nabiyyin ba'athahu Allahu illa wa qad ra'al ghanam. Hakuna mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamtuma isipokuwa alichunga nini? Maswahaba akamuuliza, wa anta ya Rasulullah, na wewe mtume ulikuwa mfugaji? Sema wa ana, na mimi vile vile, kuntu araaha ala qararit li ahli Makkah, nilikuwa nachunga mbuzi kwa vijisenti, nilikuwa napokea vijisenti ili mradi napata mimi mwenyewe kitu kutokamana na amali ya kono wangu mimi mwenyewe. Leo kuna mtu kuna kazi fulani anaona, mimi nikawe mkulima, anaogopa kuchekwa katika nini? Wallahi ninakuwapieni, la in ja'atil a'ajimu bil a'mali waji'na bighairi amal fahum aula bi Muhammadin minna yawm al-qiyama. Shigeni ya maneno ya Umar ibn al-Khattab. La in ja'atil a'ajimu bil a'mali, wasiokuwa sisi Waarabu wakifanya kazi pamoja na ibada tulizoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakifanya kazi, wakifanya biashara, wakija na project kubwa kubwa, wajina bighairi amal, sisi kazi yetu ikawa kufanya ibada tu, hatufanyi kazi. Tunashona sanda, kazi yetu kushona sanda ndo kazi yetu sisi. La in ja'at al-a'ajimu bil a'mali, ndio project hizo. Muislamu lazima awe na project na mradi. Leo nikimuuliza mtu mradi ni nini, atafikiria kuuza vitumbua. Ndivyo sivyo? Wa kuuza vitumbua au kukopesha vyombo? Tuje na amal na miradi ya maana, ya maana. Wajina bighairi amal, si tukaja tu na mikono mitupu tu hivi.
Fahum aula bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yauma alqiyama, wao watakuwa aula bi Muhammadin, wanastahiki zaidi kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad minna, kuliko sisi. Haya maneno ya nani? Ya Umar ibn al-Khattab, law kana nabiyyun ba'di lakana Umar. Kungelikuwa na mtume anakuja baada yangu, mtume angekuwa nani? Minna, kuliko sisi, yauma alqiyama. Kwa ndugu zangu, tatizo la kiuchumi linatokamana na mwanadamu mwenyewe. Kwa lazima tubadilishe mitazamo kwamba kwanza tuache umwinyi. Tuache nini? Umwinyi. Sisi Waislamu wengi ni mamwinyi. Sawa sawa, tunaelewana au nazungumza peke yangu jamani? Tunaelewana eh? Maana yake hatupendi kufanya kazi. Lazima tupende kazi. Tufanye kazi. Abubakar alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anauza, alikuwa mfanya biashara. Na Imam Shafi anasemaje? Takriban 9 ashari rizqi fi tijara. Takriban 90% ya riziki Mwenyezi Mungu kaiweka katika nini? 90% ya riziki Mwenyezi Mungu kaiweka katika biashara. Sisi tunafanya biashara? Tunafanya. Alimamu Abu Hanifa alikuwa nani? Mfanya biashara. Na alipokuja ule mwanafunzi wake anakuja pale anang'ang'a sharuba, akamwambia wewe una njaa, shika hela hii. Kaweke mambo sawa. Sawa sawa. Si tunaelewana au bado? Kuna mwanafunzi wake alikuja anatoa macho njaa. Kashika inenda, kaweke mambo sawa sawa. Tumeelewana? Alikuwa nani? Fanya biashara. Wasomi wetu walikuwa wafanya biashara. Na walikuwa wasomi ambao wana elimu ya biashara. Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari, huyu ni mwanafunzi wa nani? Wa Abu Hanifa. Katika wanafunzi wale wawili wakubwa wa Abu Hanifa, Abu Muhammadin al-Hasani al-Shaybani na Abu Yaqub Yusuf ibn Ibrahim al-Ansari. Hawa ni katika wanafunzi wake wakubwa wa al-Imam Abu Hanifa. Yeye ndio aliotuandikia kitabu kinachoitwa Al-Kharaj. Kinaitwaje? Al-Kharaj. Al-Kharaj maana yake nini? Ndio sasa hivi tunaita revenue collection, ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji wa nini? Alimwandikia kitabu hichi Harun ar-Rashid, akamwambia hichi kitabu nakupa kikusaidie muongozo huu katika masuala mazima ya kuratibu kodi katika maeneo yako ya utawala. Sallallahu alaihi Muhammad. Huyu kaandika, mimi na wewe hata elimu ndogo ya biashara tunayo. Tufanyie kazi ya maneno aliyozungumza Sheikh Adam. Tupate mashekhe turatibu, tuwape vijana wetu elimu ya ujasiriamali. Na watu wengi wanashindwa kuwa wajasiriamali, wanashindwa kuwa wafanyabiashara kwa sababu ya hofu, uoga. Kwa sababu ya nini? Fulani bwana akafanya bwana, alikuwa na biashara pale ya kuuza nini? Kafilisika, sifanyi ile kazi. Biashara alkasusu, sheka nikukumbusha. Alkasusu. Fulani alikuwa anafanya kazi fulani bwana, akafanya nini? Mimi bwana hapana. Kwa hiyo hofu, ndio maana Mtume katika vitu alivyokuwa anajilinda navyo ni nini? Hofu. Mwenyezi Mungu anajilinda kwako kutokamana na nini? Na hofu ile, kuogopa ogopa. Ndugu zangu, mashekhe wapo wengi, mimi hapa kuzungumza mbele ya shekhe wangu hapa Sheikh Bane, basi baraka zake nimepata. Kwa haya niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.